Sana ya mwanamke duniani, si ndio? Machi. Sasa nikasema mimi kabla na wakati naelekea Machi 8 nikutane na hawa warembo wangu. Wanangu wazuri, sisi wazazi wenu tunawapenda. Na ndio maana tunafanya jitihada ya kuja kuwaona, kuwasalimia. Tutapata pedi, tunajua wote hapa. Si mnajua jinsi ya kuzitumia eh? Na kama hujui utafundishwa na wenzio, uliza tu ufundishwe. Si tunaelewana eh? Ni vizuri kutunza afya yako ya uzazi. Utoto vitu tunahitaji usafi kuliko kitu chochote. Nimewapelekea padi kama zawadi, kama sehemu ya kuwahamasisha watoto kuweza kujua namna ya kutunza afya yao ya uzazi. Tumetoa elimu ya ustawi wa jamii, tumetoa elimu ya kujitunza, lakini tumetoa elimu ya kuweza kuzingatia masomo yao. Kama Mama Samia asingekuwa ametulia na kusoma, sidhani kama tungekuwa na viongozi wa wanawake wakubwa kama wale. Lakini pia tuna mawaziri wetu wanawake wazuri, tunaye rais wa IPU Dr. Tulia, dada yetu mzuri. Kwa tunaamini kama wasingejituma na kusoma, wasingeweza kukalia hizo nafasi walizonazo na kuweza kutuongoza sisi wa Tanzania. Tunapokuwa tunaendelea kuwalea watoto wetu, tunatamani wawe ni mabinti wanaojitambua, wanaojiamini, wanaojikubali, ambao wataweza kusimama imara kwenye majukumu yao kama wanawake. Mji wetu wa Tunduma unayo changamoto ya mdondoko mkubwa wa watoto wa kike mashuleni, lakini pia kumekuwa na changamoto ya mimba nyingi za utotoni ambapo kitaifa tumekuwa wa kwanza, ambapo tuna asilimia 45. Unaweza ukapata picha kwamba ni namba kubwa sana ambayo sisi kama wazazi, sisi kama viongozi wa eneo hili la mkoa wa Songwe tunao wajibu wa kuendelea kuelimisha na kuhamasisha watoto wetu waepukane na vitendo ambavyo vitaweza kuwapelekea waweze kupata mimba za utotoni, lakini pia vitendo ambavyo vitawaingiza kwenye matendo ya ngono wakiwa bado wadogo. Na nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwasihi wazazi kwamba kila mzazi ahakikishe anamlinda na kumtunza mtoto wake. Tunajua mji huu umejaa madereva wa malori ambao wengine ni waharibifu tu. Wengine wamekuwa wakiendelea kujihusisha na vitendo vya ngono na watoto wetu mbalimbali waliopo mashuleni na waliopo mtaani, kitu ambacho kinapelekea hali ya maambukizi ya VVU pia katika mji huu yaendelee kuwa juu. Kwa hiyo wazazi wawalinde na kuwatunza watoto wao. Sisi kama viongozi wao tunatimiza wajibu. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake akitimiza wajibu, hizi mimba za utotoni zitapungua, lakini vishawishi kwa watoto wetu vitapungua kama wazazi watachukua wajibu kwamba watoto wanahitaji matumizi kama wao ambavyo wanakuwa na matumizi. Kwa sababu kuna wazazi hawezi kumhudumia mtoto hata kwa kumnunulia vile vitu vya msingi. Kwa hiyo mtoto wakati mwingine anakwama, anajiongeza anavyoweza, ndo anaishia kwenda kwenye changamoto ambazo zinapelekea hali ya afya yake ya uzazi kuharibiwa.
Tunamshukuru mbunge wetu kwa kutupatia msaada na usia na maneno aliyotuachia. Tunamwahidi ya kuwa tutatii, tutakuwa watiifu, tutaacha kujihusisha na mambo ya mapenzi, lakini pia tutakuwa wakali na tutakuwa kujiamini. Sisi na wanawake tujitunze.
Hapo mwanzo wanafunzi walikuwa wakipata shida kwenye siku zao za hedhi. Kama ni shuleni walikuwa wanaenda ofisini kwa madam kuchukua pedi, na hali ya pedi ilikuwa ni ngumu. Pedi hizi zitatusaidia tusihangaike na tusiwe na bughudha yoyote katika siku za hedhi.
Na kuna maneno ya usia ametuachia, kama sisi wanafunzi wa kike tutakuwa tunasaidiana. Kama una tatizo usisite kumwambia mwalimu wa malezi, usisite kumwambia viongozi, hata afisa elimu. Alafu wale watu wanaojihusisha kwenye masuala ya mapenzi leo yamewaingia, wataacha. Unashangaa darasani mwalimu anafundisha, wenyewe wanatumiana vimemo. Ila hao kweli sana, hasa kwa form 2 na form 4. Hiyo tabia ndio ipo inajiendeleza, ila naamini tutaacha. Nataka tena kutuchangia wengine, iwezekano viongozi, naomba karibuni. Karibuni, bado hizi hapa zitaisha. Zikiisha tunahitaji mwingine. Tunaamini Viongozi huko mnatusikia tunavyoongea, tunaomba msaada wenu, tunazidi kuwategemea.
Kama wanafunzi tunakabili changamoto mbalimbali ikiwepo kushawishiwa. Yawezekana mwanafunzi ana wazazi wao hawana vipato, alafu anashawishiwa na watu wengine. Kwa pale ambapo anashawishiwa ina uwezekano mkubwa sana wa kupata mimba na pia hata kupoteza malengo yake aliyojiwekea. Hata pia hapa shuleni tuna maboys, hawa kaka zetu wa advance, pia na wenyewe kuna baadhi yao wanawashawishi mabinti sisi ambao tupo huku Oerevu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kuja kutuletea hizi pedi na pia ameweza kutusaidia sana.
Sisi kama watoto tutajipa ujasiri wa kupambana na hizo tabia au kutoa taarifa mbalimbali. Wanahitaji kupewa nafasi ili waweze kusoma. Wazazi kama wazazi, msipotupa watoto nafasi hatuwezi kufaulu katika mitihani yetu. Hivyo tunahitaji mwe mnatupatia hata nafasi kidogo ya kuweza kusoma. Kazi mbalimbali pia muendelee kutusaidia, hatuwezi bila wazazi na walimu.
Kwa kutujengea ujasiri, tumeweza kuwa wajasiri na pia tumeweza kuepukana. Mheshimiwa Mbunge Neema Mwandabila ameweza kutuasa mambo mbalimbali, kama ametuasa kuwa tukijiingiza kwenye mahusiano tunaweza tukapata mimba na pia tunaweza tukapata magonjwa kama ukimwi na pia tunaweza tukakatisha ndoto zetu. Lakini kingine ametuasa kuwa sisi watoto wa kike tuwe wasafi, tujilinde na huko mitaani tusifate vishawishi mbalimbali vya watu. Kitu kinachopelekea watu kuingia kwenye vishawishi ni umaskini na tamaa. Umaskini ni vile mtu kwao anaishi maisha magumu, akifika huko mtaani mtu anamdanganya, anasema twende tukafanye mapenzi, nitakupa labda kiasi hiki cha fedha, anaamua kujiingiza. Na pia tamaa, anamwambia hivi, nitakupa fedha nyingi sana zitakazo kusaidia katika masomo yako. Anaamua kuacha masomo na kwenda kujiingiza katika vishawishi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.